Wakati mzuri sasa tena siku ingine ambayo Bwana ametupa ili tuweze kujifunza neno lake au kujua nyakati tulizopo na nyakati zile zijazo. Bwana asifiwe sana. Acha tuombe. Barikiwe Baba jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Nena nasi watoto wako, tuko mahali hapa, tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amina. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri wa siku hizi mbili, na leo ndio tunakwenda kuhitimisha semina yetu. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kuanza kuzungumza kwamba kuhusu ufunuo, kuhusu kupewa vitu na Mungu. Kila ufunuo ni matendo ya Mungu. Mungu anafunua mpango wake kwetu. Unapopewa ufunuo ni kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Bwana asifiwe sana. Anapopenda Bwana tuweze kufanya sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo ningelipenda sana nisisitize hilo na nizungumze hilo. Ufunuo ni kitu muhimu kwetu. Katika kitabu cha Ufunuo chenyewe hicho sura ile ya kwanza ndipo tutaanza kuona maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 19 anasema hivi katika neno lake Bwana. Biblia inasema, basi uyaandike mambo haya unayoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya haya. Bwana asifiwe sana. Anasema basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona. Naambiwa Yohana, nayo yaliyopo na yale yatakayokuja. Kwa hiyo ufunuo kuna mambo matatu. Anaambiwa Yohana katika mambo matatu yaandike: yale ambayo unayaona, uliyoyaona tayari huko nyuma, hiyo ni past tense. Yaliyokuweko uliyoyaukwisha kuyaona katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya kumjua Bwana, uliyoyaona. Na ya pili ni yale ambayo upo katikati yake, na ya tatu yale yatakayokuja. Kwa ni mambo ya aina tatu ambayo yanatakiwa uyaandike, anaambiwa Yohana. Anasema unaweza kuamsha yale yaliyopita. Kusudi lake la Yohana kuyaona yaliyopita, maana yake kama kuna kurekebisha yaliyopita, rekebisha. Kama kuna kurekebisha unayo ya sasa, rekebisha. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ni Mungu alikuwa anazungumza na kanisa. Mungu alikuwa anaongea na kanisa. Katika Ufunuo sura ya 4 mstari ule wa kwanza anasema hivi, mstari ule wa kwanza: baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami akasema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Anasema kwenye kanisa la alilokuwa anaona Yohana anaambiwa maneno haya kwamba nitakuonyesha sasa mambo ambayo yatakuweko baada ya haya unayoyaona. Bwana asifiwe sana. Na watu wa theolojia wanazungumza kwamba wakati huo alipokuwa anaona Yohana Alikuwa anaona mambo yatakayokuja wakati wa unyakuo. Lakini tunasoma katika kitabu ya Korintho wa pili sura ya pili, kuanzia sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, habari za Paulo. Anasema nilikuwa kwenye mwili au nilikuwa siko kwenye mwili, mimi sijui, lakini nilipanda mpaka mbingu ya tatu, akayaona maono. Maana yake hayakuwa yale tu aliyoyaona huyu Yohana, lakini Paulo aliona maono, na hii inathibitisha kwamba Bwana ufunuo wake unaendelea hata leo hii. Kanisa linaenda kwa ufunuo. Bwana anafunua mambo ili tuweze kutembea sawasawa na mpango wake. Kwa hiyo Bwana huleta ufunuo unaotokana na Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Mungu unatokana na Roho Mtakatifu. Yesu anathibitisha katika Ufunuo sura ya 2 na ya 3 ya kwamba andika kwa ajili ya makanisa haya. Mstari wa sura ya 3 mstari wa 6, neno la Mungu linazungumza hivi. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kuenenda na maneno haya ya Bwana. Neno la Bwana linasema hivi, sura ya 3 mstari wa 6. Ningelipenda kuthibitisha hivi ili uone kwamba Bwana alikuwa na mpango ulio kamili juu ya watu wake. Anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho bado anazungumza na kanisa lake. Kwa hiyo heri sikio ambalo linategwa ili kuweza kupata kusikia lile ambalo Roho Mtakatifu analiambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo Mungu aliwaahidi wampendao. Yalikuweko mambo ambayo Bwana ameyaweka. Tunasoma katika kitabu cha Biblia, Ufunuo unathibitika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9. Bwana asifiwe sana. Anaposema mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, mambo ambayo watakatifu wameandaliwa kwayo. Inawezekana kabisa mpendwa, tangu ulipookoka ukamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, jicho lako kuna mambo ambayo Mungu alikupangia hujayaona. Kuna sikio lako halijawahi sikia ambayo Mungu ndio alipanga yawe yako, uenende katika hayo au uishi katika hayo. Ndio maana sasa hivi tunazungumza juu ya mambo ambayo ujumbe wetu, yale yaliyosalia, yale yaliyokuwa yamebakia, yale ambayo yamesazwa, hata kama ni dhaifu, ili yaimarishwe tena uweze kusonga mbele ukaifikie ile tunu yako ya thamani. Maana yake Mungu kuna kitu alichokifanya kwa ajili yako, lakini kuifikia hiyo mede ya thawabu inakuwa ni shida. Kuna mambo ambayo Paulo anafunuliwa, anasema sikio lako halijawahi kusikia, hata jicho lako halijawahi kuona, mambo ambayo Mungu aliwaandalia watakatifu, mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio wala halijawahi kusikia, ameyafunua si sasa kwa ajili yetu, ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Anayafunua, anayaweka wazi. Shida hapa kubwa ni kuwa na sikio la kusikia, ni kuwa na jicho la kuona, macho ya rohoni ambayo aliyookoka anapaswa kuwa nayo, kuwa na sikio la kusikia. Si rahisi sasa hivi. Ndio maana Isaya anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Maana yake hata ukiimba ukihubiri hawatakuelewa, maana shetani amepofusha fikra zao. Lakini yako mambo ambayo Mungu aliyapanga ambayo na mimi sijawahi yaona, lakini ni kwa ajili yangu. Hivyo tunapaswa wapendwa kufahamu kwamba Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema na yapo kwa ajili yetu.
Na tunapashwa kujiweka sawa ili kuweza kukutana na mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumza katika kitabu cha Isaya sura ile ya 64, sura ya 64 na mstari ule wa 4, anasema hivi. Biblia inasema maneno haya, anasema maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Bwana asifiwe sana. Sikio wala jicho halikuona Mungu ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Maana yake nini? Yako mambo ambayo Mungu anayatenda kwa wale wamngojao, wale ambao mioyo yao imemwelekea Bwana. Mungu huzifunua zile siri zilizofichwa ambazo jicho halijawahi kuona. Lakini mstari sura ile ya inayofuata ya 65 mstari wa 17 anasema hivi. Biblia inaongea inasema hivi. Najaribu kwenda kwa haraka kwa sababu hatuna muda na ni vizuri uwe na evidence ya yale tunayozungumza badala ya kuendelea tu kuhubiri kuhubiri kuhubiri, lakini ni vizuri uwe na hii package katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao. Bwana asifiwe sana. Huo ni mstari wa 7, lakini mstari wa 17 anasema hivi. Mstari wa 17, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mungu anaumba jambo jipya, na hili ndio jambo la muhimu sana kwa kanisa. Kanisa huku tunakokwenda, utaona ukibaki hapo hapo ni kosa kubwa sana katika maisha, maana Mungu ameumba kitu kipya, ya kale yanapita yanakuwa mapya. Unaendelea kumjua Yesu kwa viwango vingine katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio inatakiwa kujua hivyo, tunafanya mambo mapya. Bwana asifiwe sana, ili tuweze kufikia kusudi la kimungu, ili tuweze kufikia lile Mungu alilolikusudia katika maisha yako, au lile ambalo Mungu amelikusudia kwa kanisa lake. Kama hivi NAIOTH kuna kilichokusudiwa, na store ya Mungu haijaishiwa. Store ya Mungu imejaa vitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Imejaa vitu kwa ajili yako. Ndio maana katika kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza mstari 6 mstari wa kwanza anasema tuyaache mafundisho ya kwanza. Maana yake kuna mafundisho ambayo tumeyapata wakati wa wokovu, tulipokuwa tunaokoka tukayapata haya. Anasema tuziache kuzitubia vitu vya kale vya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tupige hatua twende kwenye vitu vingine zaidi ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, ni vizuri ufahamu, shetani anatupiga piga kama sijui kitu gani. Nilikuwa namsikiliza leo mhubiri mmoja anasema kwamba unajua sisi watu wa Mungu hatutakiwi kuwa kama ng'ombe. Ukiifunga shingoni, ukiifunga kwenye nguzo, basi maisha yake yote, hata siku utakapoifunga pale ukaifungua, haitakula zaidi ya kamba yake, maana imezoea inakula pale pale mpaka uifungue tena kichwani ijue kwamba kumbe leo naweza kwenda mbali zaidi ya hapa nilipo.
Hii ndivyo ilivyo na kwa kanisa. Ukikaa kwenye mazoea hutapata badiliko katika maisha yako, kwa sababu umezoea yale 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 yale. Biblia ukisoma katika kitabu cha Nuhu, cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 13, anazungumza juu ya Nuhu kwamba Nuhu wakati ule sasa mvua zimenyesha, Mungu alipomwambia aingize wanyama kwenye safina, akaingiza wanyama na ndege wote, akafuata maagizo yote ya Bwana, lakini hakukaa pale chini na wanyama. Ile safina, wataalamu wanasema ilikuwa na ghorofa 3 kwenda juu, yeye akakaa ile ya 4 juu kabisa, ndiko alikokaa yeye. Kwa nini alikaa juu? Angekaa chini kule ng'ombe waliko, kule ngamia waliko, kule wanyama wako, asingepata nafasi ya kuziona mbingu, asingepata nafasi ya kuzungumza na Baba wa mbinguni juu ya dunia hii. Lakini alikaa juu sana kwenye ile safina, na ndio maana ukisoma hilo andiko anasema ndipo Nuhu akafungua kifuniko alichokitengeneza yeye mwenyewe, akatazama, akaona, tazama mbingu ziko sasa wazi. Bwana asifiwe sana. Usikae pale ambapo ulianzia, lazima uende hatua nyingine, maana ukikaa pale pale hutaona mbingu, hutaona kinachoendelea, hutamuona Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Nayo tukikaa pale pale na mambo yale yale hatutamuona Mungu. Ni lazima twende ghorofa ya juu kabisa ili tuweze kumuona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikaa pale pale, mahali pa kusema ni kuingia na kutoka, mahali pa kusema mchungaji anahubiri, akihubiri imeishia hapo, basi hamna kutenda. Biblia inasema mwe watendaji wa neno, hatutendi, hatutii, wala mpendwa, hatutafanikiwa. Lazima tuende ngazi ya juu zaidi ili tuweze kuona dunia inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe na mawasiliano na Mungu wetu, tunahitaji kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo yale ambayo yamesalia ambayo tumeona katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 6 kwamba mambo ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya wampendao, sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 14, mambo aliyoyaandaa kwa ajili ya watakatifu ambayo hatujayafikia bado, hatujayashika bado. Alikaa juu ili aweze kuona kupitia dirisha mawasiliano na mbingu, na sisi tunapaswa kuwa katika nafasi zetu ili tuweze kuona uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Watu wengi wanaishia chini, hawawezi kuona dirisha la mbinguni. Hii ni hatari, na wakati huo tunamtumaini Mungu. Hakuna kitu ambacho mimi kinaniogofya kama kumkiri Bwana alafu sikubali kazi zake, kumkiri Bwana alafu hakuna matunda katika yale tunayomkiri. Hapana, tutengeneze yaliyosalia. Bwana asifiwe sana. Yaliyotaka kukufa, yaliyotaka kupotea, lazima tuyatengeneze, twende hatua nyingine zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wanabakia pale pale, wanakuwa na madeni, wamekuwa wamejaa lawama, wamekuwa na umaskini, wanaishi katika viwango vile vile walivyokuwa navyo tangu mwanzo walipookoka. Lakini Waebrania hiyo 6 anasema anakemea Waebrania 6. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kuona Waebrania 6 anakemea, anasema tuende hatua nyingine zaidi. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, yako mafundisho ya kwanza ya nani? Ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wamebaki kwenye mafundisho ya kwanza. Kama yako ya kwanza, yako yanayofuata, yako yatakayofuata tena, ili kwamba tufikie katika kusudi La Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuifikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na kuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu ni kwamba yako yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu, tusibakie pale pale wana wa Yesu. Tukibaki pale pale, maana yake hatutafaulu kuyaona mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeokoka, tunatakiwa kwenda hatua moja zaidi. Tusibaki katika hali ile ile ya kushindwa, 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 kutotendea neno kazi. Tubadilike, twende katika hatua nyingine ili tuweze kufanikiwa. Nitakupa mfano mwingine ili niende zaidi ya pale. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake, kila akiwa anaosha vitu huko nje, nguo, labda vyombo, anasikia mtoto ameanguka tu chini, analia kilio kibaya. Mama anakimbia, anamuinua, anamweka kitandani. Na yule mtoto alikuwa na uwezo, anapanda mwenyewe kwenye ngazi, kwenye kitanda, lakini anaanguka mara kwa mara. Sasa safari hii mama akasema ngoja ni akilala tu ili niangalie kinachomfanya aanguke ni nini. Anakwenda mbele anaanguka, anakwenda mbele anaanguka, kuna shida gani? Huu mfano unasema ya kwamba yule mama akajificha, mtoto wake akapanda kitandani, maana amemwambia mama naenda kulala. Akamwona akipanda kwenye kitanda, akalala kwenye kitanda hapa hapa mwanzoni alipopandia, analala pale pale. Kwa hiyo akigeuka ili ageuke, ndipo anageukia chini, anadondoka puu chini, kwa sababu hajawahi jisogeza awe katikati. Yeye kila siku akipanda. Kwa hiyo mama yake akamuona akijigeuza huyo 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 chini tu, akajua sababu ya yeye kwamba sasa anaushtua moyo wa mama mara nyingi, kuna nini? Kitu gani mwanangu kinamdondosha chini wakati amelala kitandani? Maana analala mwenyewe. Kumbe yuko karibu na alipopandia tu, yuko karibu na mafundisho ya mwanzo ya wokovu tu. Mpendwa, ni lazima uwe mkomavu, ukue. Ndio maana shida inatokea, jitu linajichomeka kwenye wokovu, linamtongoza mtu kijana, naye anakuwa hana neno, anaficha siri, maana yuko karibu tu na pale alipookokea. Haoni kwamba ni kitu cha ajabu kwa wanaoenda mbinguni kumtamkia maneno kama yale, kumtongoza kwa ajili ya kumtaka kimwili. Unaona, siku hizi hawaoni kitu cha ajabu, ila anaamua tu kumkataa au kumkubali. Lakini mimi nakumbuka enzi zetu za wokovu miaka ya 70 tunapookoka pale, ilikuwa yani ukijaribu ukizungumza na msichana kwa maana ya kutaka kumtaka, wewe tayari ni wa kutengwa. Imeishafika kwa mchungaji, imeishafika kwa wazee wa kanisa, ameishaitwa tayari msichana huyo na yule kijana. Ulikuwa na maana gani? Oh, atapiga maneno haya haya yale yale mpaka yani hata yani ilikuwa tunaenda kuchumbia, ile kumtongoza mtu ya kumchumbia lazima muwe wangapi?
Wawili.
Wawili. Unaongea naye mwenzio yuko pale, yani ni shahidi kwamba mazungumzo yale yalikuwa ya amani, yalikuwa na malengo makubwa ya kuoana. Lakini siku hizi watu wamekaa tu wamelala pale pale alipopandia kwenye wokovu, anaona vitu vya ajabu tu, anaona ni kama yuko kwenye dini ile ya zamani. Mpendo, umeokoka, rara katikati. Nakumbuka wakati enzi zetu, dada mmoja alikuwa na mchumba wake tu mzuri, mchumba wake tu mzuri, anaendelea yule mchumba ana hela, ana hili ana lile, baadaye akataka ambake.
Akaenda naye nyumbani, akamuita, akajua labda anaenda kuzungumza naye mambo ya muhimu. Ilikuwa kukuru kakara. Kukuru kakara usiku kucha. Na nyumba za zamani zilikuwa hazina dari hii. Kwa hiyo alikuwa amewaambia wapangaji wenzie kabisa, msishangae jamani lolote, maana leo namleta mke wangu na nini na nini. Kwa hiyo wote wanaguna tu kukuru kukuru. Binti amekataa, ameokoka. Mpaka ilipofika alfajiri saa 9, maana wameanza kupigana kuanzia saa 2, wanabishana, wanapeana maandiko hapa na ye. Ikabidi amwambie sasa nimekubali, ila kwa condition moja, twende kwa mchungaji. Maana anajua saa hizi mchungaji saa 10 saa 9 hizi anaingia kanisani kwenye maombi. Mchungaji alikuwa na kawaida anaingia kwenye maombi saa 10, saa 9 anaingia. Kasa twende, akatuwekea tu mikono. Mbona anahubirigi? Akituwekea tu mikono tunarudi. Kijana kaona angalau amekubali twende. Kumbe anasema kufika kanisani akaanza kulia yule dada, mchungaji, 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 sijamtenda Mungu dhambi katika maisha yangu. Kijana ameanza kuchanganyikiwa. Imekuwaje? Anasema mwanao leo ningerudi Misri. Huyu kaka, huyu kaka, huyu kaka, huyu kaka haeleweki. Sasa ni kwa mimi nikianza kupima na wasichana wa sasa hivi naona wanachezea wokovu. Wokovu wameurahisisha. Inakuwa kama mbona mazungumzo ya kawaida. Unaona? Kwa hiyo watu wanakuwa makanisani wanatoa mimba, wanaendelea na mambo mengine. Hiyo si sawa. Wewe umelala karibu pale kwenye wokovu ulipookokea. Nenda zaidi, kaa kwenye dari ya juu, huko utamwona Bwana, huko utajua maji yamekupwa au ya maji yamekuweko, kama Nuhu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu aliona upinde wa mvua, Mungu akazungumza naye akasema, sintaiangamiza tena dunia kwa maji. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Nuhu, maana angelikuwa mjinga amekaa na mapunda pale na mavitu pale, asingeona kifuniko. Mstari wa 6 nadhani na mstari wa 8, akafungua akakiona kinini kifuniko, akashangaa mambo ambayo yamemtokea Nuhu. Kwa yule mama akagundua kwamba shida kubwa, watu wengi mpaka leo hii wanakaa pale pale walipookokea. Sasa ukimwambia mpendwa, tunaenda kutoa kwa ajili ya hii, anashangaa moyoni mwake kwamba unaona maisha ya wokovu, unaona watu hawa, watu sijui ameziona hela zangu, ameona tu. Hapana ndugu yangu, lazima ukue, lazima uende zaidi. Tunaposema chukua hatua, funga na kuomba, maana yake uudhiri mwili upate nguvu za kiroho. Yale yaliyopungua uyatengeneze, ukomae, usimame. Mungu hawezi kuonekana kwako akajidhihirisha akaongea na wewe kwa hali uliyo nayo, kwa sababu uko tu pale karibu kabisa pa kudondoka. Imarika, na ukiisha imarika, Mungu ataonekana kwako na mambo yatabadilika. Mungu yuko tayari, store imejaa mambo ya kwako. Watu wanapenda vitu rahisi rahisi, watu wanapenda shamla shamla, watu wanapenda amsha amsha. Haisaidii, lijue neno la Mungu, tengeneza yanayotaka kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Makanisa tunayoyasoma katika Biblia, ukisoma kitabu kile cha Ufunuo, hebu tuendelee katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, maana hapo ndipo ambapo ujumbe wangu upo leo. Sura ya 2 ya Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa kwanza na wa 6. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika haya katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu zako na subira yako.
Unaona hapa, kwanza nizungumze ili tuende pamoja, ninaweza kukuacha. Tunaposoma unaona katika kanisa la Efeso Mungu alikuwepo katikati ya lile kanisa, anaongea nao. Bwana asifiwe sana. Anazungumza nao, anajadili nao. Mstari wa pili, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Mungu yupo katikati ya kanisa la Efeso, anasema nayajua matendo yako kwamba huwezi ukachukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, umewajaribu hao mitume wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Yaani Mungu anajadili kanisa nalo liko imara. Anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikuanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo ni na mimi nayachukia. Yaani huyu alikuwa tofauti na dunia kabisa, anayachukia na Mungu yale ambayo anayachukia. Unaona, hilo ni kanisa la kwanza. Mungu alikuwepo, anaonekana. Mpendo, hata watu wa praise wakiimba unamuona Bwana ameshuka. Unasikia watu wanaimba huko kwa ndimi, watu wanaimba kutoka mioyoni mwao. Sio kama sasa hivi watu wanaomba, hata maombi tunakuta mtu mkavu na amekremisha maneno ya kutamka amekremisha, lakini ndani haitoki huku, haitoki ndani. Mtu anaongoza sifa haitoki ndani. Leo nilikuwa kwenye semina by the way, na wewe ukipata nafasi kesho uende hapo kwa John Said barabarani, kanisa la Ushindi. Binti moja naimba, wote viti vinatetemeka, viti vinatetemeka. Nini? Anaimba tu katika roho, yuko rohoni. Bwana asifiwe sana. Nikasema da, kumbe bado wapo watu na sisi tunaimba, sio kwamba hatuimbi, lakini je, hiyo ina nguvu ile ulionayo inatikisa vitu, vinatikisika vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yale yaliyosalia uyaimarishe. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza sura ya 3 mstari wa 20. Anasema hivi, nasimama nje nagonga hodi ili niingie. Inaonyesha kanisa limepoteza hali yake, yani ni ya kwanza. Lakini kwenye sura ya pili ilikuwa tofauti. Sura ya 3 hiyo ninaomba tusome mstari wa 20. Anasema hayo katika mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Maana yake hayuko pamoja naye. Sasa Bwana anasema kifungua mlango, nagonga hodi nipate nafasi kwako. Bwana kupe neema ya kumpa nafasi katika jina la Yesu. Kitu kipya kiote kwako, kitu kipya kiote kwako. Mpendo, Yesu yuko karibu kurudi. Bwana asifiwe sana. Anasema inategemea maisha yetu kama wana wa Mungu toka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine, inategemea unakuwa kiasi gani. Lakini kusudi la Mungu, Mungu anataka tukue, tuwe imara, ili matendo makubwa yaanze kuonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tayari kwa ajili ya Bwana. Ndio mahali pengine anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
Bwana asifiwe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Sasa Ufunuo 2 mstari wa 4 anasema mumeacha upendo wa kwanza. Hiyo ni moja. Tumeacha upendo wa kwanza. Hata wewe ukijiuliza ulivyompokea Yesu, maisha yale ya wokovu ya kwanza na sasa hivi ni sawa? Tofauti. Kuna kitu kimepungua. Hiyo ni mstari wa 4 sura ya pili. Lakini la pili yako kama manne matano hivi. La pili ni Ufunuo 2 mstari wa 8. Labda tuwe tunasoma haya ili uwe tunaenda pamoja. Tuanze mstari wa sura ya pili mstari wa 4, anaposema ya kwamba, anasema ya kwamba lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kanisa, umeuacha upendo wako wa nini? Wa kwanza. Tumeacha upendo wetu wa kwanza. Sasa hivi kuna mpendwa, tuseme kuna wapendwa wengi tu hawataki hata ufike kwao. Imagine jamani, mtu ni mshirika, hapendi ufike kwake. Sasa imetosha tu, nitakukaribisha siku zingine. Lakini kanisa la kwanza lilikuwa limeshikamana namna hii. Watu wanapendana, watu wanajaliana, watu wanaombeana. Ukiangalia huku unamuona mpendwa mwana maombi, ukiangalia huku unamuona kiongozi wa mikesha, dada yule anakosi mikesha. Ukiangalia nyuma unawaona wale wazee waliosimama na kanisa kabisa katika matatizo, katika mema na mabaya. Lakini sasa hivi ukikaa kwenye kanisa, katikati ya kanisa, ukiangalia unaona hey, naye yule yupo. Unaangalia hey, yule una skendo zake. Hey, oi. Yaani hakuna mahali angalau upumue uone afadhali, kwa sababu watu, kanisa limeacha upendo wa nini? Wa kwanza. Rudi pale, pende Yesu kikweli kweli. Achana na watu wengine hamkuzaliwa pamoja, mmeonana tu Dar es Salaam. Wewe mpende Yesu kikweli kweli. Ya pili ndio ile anasema Ufunuo wa 2 hiyo hiyo mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Na najua dhiki yako na umaskini wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anajua umaskini, anajua shida tulizo nazo, tuna mahitaji kibao, pesa hatuna. Ukizifuata Buguruni ziko Tandika, ukizienda Tandika unashangaa zimeisha kimbia, ziko Mwenge. Kwa hiyo Mungu hatunaye, na umaskini ndio huo, shida tu. Na si mpango wa Mungu tuwe na shida, si mpango wa Mungu ulaki money, sio mpango wa Mungu usiwe na hela za kutosha. Inaweza ukawa huna hela za kutosha kwa wakati fulani, lakini Mungu ni mjazaji. Bwana asifiwe sana. Tengeneza yaliyosalia, yale yanayotaka kufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuna roho ya ukisoma mstari wa 14 anasema tuna roho ya kipagani. Mstari wa 14, na hiyo ni ya tatu. Anasema tuna roho ya kipagani. Anasema hapa, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini na kuzini. Bwana asifiwe sana. Yaani tuna roho ya kipagani ndani ya kanisa na ni ya kawaida tu. Tengeneza yanayotaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza yanayotaka kufa ni muhimu sana. Na vitu ambavyo vilikuwa na nguvu lakini vimekufa. Sura ya 3 Bwana asifiwe sana. Sura ya 3 mstari ule wa pili anasema hivi, mstari wa pili anasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufanya nini? Kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Sijaona. Yaimarishe yanayotaka kufanya nini? Kufa. Yako karibu kabisa na kufa, ukasahaulika, shetani akakumeze. Hilo ndio neno Bwana lilonao. Tengeneza tena upya, imarisha yanayotaka kufa, yasife kabisa. Chukua hatua ngumu nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana, wingi si kitu, wingi si kitu. Kitu kinachotakiwa ni kanisa lililoandaliwa kwa ajili ya unyakuo, kanisa lililoandaliwa tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana. Hicho ndio kitu cha maana. Anasema vitu ambavyo vilikuwa na nguvu lakini vinakufa. Vitu ambavyo na sisi tunavijua. Sasa hivi ukisema mkesha, leo si ni Ijumaa, kama utamuona mtu, na kila mtu anajua kuna mkesha. Vinataka kufa, vinataka kufa. Unaona, watu hawataki kuwajibika, watu hawajitoi tena, watu kila kitu wanataka. Hata tulipokuwa tunaanza kwa mfano kujenga kanisa hili, kulikuwa na hali ya kujitoa. Watu wengine wanaleta chakula, wamama wanaleta vyakula wanapika manyumbani mwao. Wamama hizi nguzo unaona chini huko, wanaingia huko chini wanachimba sururu ili kazi ya Bwana ifanye nini? Isonge mbele. Unaona? Na wengine wameleta kande, mwingine ameleta ugali, mwingine ameleta nini. Watu wanakula, upendo wa kweli uko pale. Kila mtu anafanya kazi ya Mungu kwa kujitoa. Lakini nyakati tulizo nazo watu wanadimandi hela. Una hela basi. Ndio nikagundua kwenye kazi ya Mungu tunaingiza na wapagani, kwa sababu tu anajua kitu fulani na mnakihitaji, hana Yesu, hana chochote. Basi mpendwa, tuimarishe yanayotaka kufa. Imarisha yanayotaka kufa. Hujawa kama ile ya kwanza. Kwanza ukuwa hivyo. Ulipokuwa unaokoka ulikuwa huna hiyo roho ya kusema nimechoka, nitakuja kesho, nitahudhuria ibada kesho. Ulikuwa na moyo wa kutaka kumjua Bwana, na Bwana alikuwa tayari kuachilia vitu kwa ajili yako. Lakini sasa ya mambo yanabadilika, hazungumzi na wewe tena kama alivyokuwa anazungumza katika sura ya pili. Anazungumza na kanisa la Efeso, anasema najua na wewe umewakataa wa Nikolai, na wewe umewakataa wanaosema ni mitume, ukagundua sio. Lakini sasa hivi watu wa kila mtu anayejiita mtume anasema ni mtume. Hata aulizi wewe ulipataje utume, hata ulipataje hii kitu mpaka ikawa yako. Hawa wako tayari wanafuata. Mpendwa, kanisa la kweli linahoji, halivamii vamii vitu. Bwana asifiwe sana. Ninajiuliza mimi, namshukuru Mungu kwa sababu kuhubiri na hubiri, hata tukifika mbele za Bwana sintalaumiwa. Nitasema Bwana, nilisema, lakini watu kwa tamaa zao, kwa kuwaza kimwili, wakashindwa kukaa na kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Wakaenda, yaliyowapata ndio hayo. Mimi nimekaa hapa siku moja nahubiri hayo hayo, nahubiri hayo hayo, nawaeleza watu, jamani, mimi baba yenu ni katibu mkuu wa CPCT wakati ule, najua mengi kuhusu imani hizi, msiende ovyo ovyo. Lakini watu wanaenda. Siku moja mama mmoja anakuja na hema, hey, mchungaji, upo? Nipo. Kuna nini? Ansa, hey, nini mama? Hey, sema nini? Niombe sala ya toba kwanza. Sasa sala ya toba sema kwanza. Anasema wifi yangu alinipeleka kule anakosali. Usiende ovyo ovyo, naye alikwa.
Ehe, alipokupeleka kule anakosali, aliniambia nimweleze shida yangu, akaniambia twende, mtumishi wa Mungu atakusaidia. Nilipofika kwa mtumishi wa Mungu, wakaniambia ingia ofisi hiyo, akaniacha pale. Alipokuja pale, akaja mwingine mtumishi, akaniambia huwa waombei hapa, shida zako ni chumba hiki. Akaingia kwenye kile chumba, anashangaa sasa, mbona huku ni kama kuna kitanda? Mbona kuna kitanda tena? Akasubiri labda ni maombezi tu, huwa anapumzikaga pale mtumishi wa Bwana, lakini roho inampiga piga, roho inampiga maka ofisini kwa Mwasota hamna kitanda. Sasa akaja mtumishi akaanza kufungua shati, akasema amekuja deliverance hii ni ya maana kabisa, ukitoka hapa yani mambo yako yote yamekuwa sawa. Anasikia sasa hivi pesa, yani umefika ukombozi wako. Ni saa ya ukombozi, ni saa ya wewe kukombolewa. Akaanza kuvua kila kitu. Ha, mama watu kama nini, rudi mama, nataka kufunga mlango, ikawa vita vita vita. Sasa akachomoka kwenye hiyo vita, akafaulu kufungua mlango, ndio mbio mote njia, anasema nimeanza wapi? Nimeanza. Akaja kanikuta, ni ndio nikaanza kusema na nyinyi tunawaambia msikii, ilitakiwa tu deliviwe wewe huko huko, maana wewe tunawaambia hamsikii. Wewe ulienda gani wifi yangu, mimi nashangaa, kumbe wale watu wako hivi na hivi na hivi, kule kuna kitanda, kuna hiki, kumbe wanafanya vitu kama hivi nini na nini. Wewe ulianzaje? Wakati uko nje huko wanasikika hivi hivi. Ile roho ukifika pale ukitenda yale wanayoyatenda husemi. Yaani roho linakukamata, hakuna anayesema hata vipi. Hata wewe ukienda ukifaulu kufika kule hutasema tu. Yaani maana pamenuiziwa mapepo. Unaona? Si mama, mgoje Bwana. Tengeneza anayotaka kufanya nini? Kufa. Usikimbie kimbie huku na kule, utanasa ulimbo mbaya, utashindwa kuelewa. Na waangalia wanangu wengine walionasa kwa ng'ambo, nasema laiti mngelijua kinachokwenda kujiri, laiti mngelifahamu kinachokwenda kujiri. Nikamwongoza sana ya toba, anaendelea mpaka leo, anampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hatari sana, yako mambo ambayo yanataka kufa, yatengeneze, yaweke sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Biblia katika kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2 anasema ukamilishe ni ukamilisho wa roho saba na nyota saba za huduma. Si kwamba ni makanisa tofauti tofauti, zile nyota saba ni kanisa hilo hilo. Bwana asifiwe sana. Lakini vitu vinavyobadilika. Tusiende Isaya kule sana, tubaki hapa kwenye kitabu cha Ufunuo, kinatufaa. Ufunuo 1 mstari ule wa 20. Biblia inasema hivi, inasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye tofauti tofauti ya tabia. Sasa sisi tuko wapi? NAIOTH tuko wapi? Ndio kitu cha kuangalia. NAIOTH tuko wapi? Haya, tumeua ibada ya jioni Jumapili. Haya, tunaendelea kufisha mkesha. Jumapili kama Mungu atanipa nafasi nitazungumza vizuri, sababu ni siku ya kuhitimisha. Lakini tengeneza mambo ambayo yanataka kufanya nini? Kufa. Bwana asifiwe sana. Biblia tunasoma kote huko, anasema ule ufunuo uliletwa kwa kanisa A la kwanza. Ona ujumbe huu, Mungu anasema najua. Bwana asifiwe sana. Kila mara ukisoma anasema najua ya kuwa hivi na hivi, najua matendo yako hivi na hivi, Mungu anajua, hakuna kinachojificha. Bwana asifiwe sana. Yaani ulivyo yeye anakujua, nilivyo Mungu ananijua. Huwezi ukamficha Mungu aliye hai. Wewe yatengeneze mapito. Hebu fikiri kila kitu anasema najua kuhusu wewe, anafahamu, anajua Mungu wetu. Amen. Anajua unahitaji nini, anajua umeshindwa nini, anajua wapi uende, lakini yatengeneze yanayotaka kukufa. B anasema nazijua kazi zetu, anazijua kazi zetu, anajua ambayo hakuna anayejua kukuhusu, kwa sababu anajua mioyo yetu. Yaani Mungu anayajua ambayo hakuna binadamu mwingine anayajua kukuhusu, ni Mungu tu anajua. Yaani hujajificha, Mungu anajua. Yeye anachokitaka anasema imarisha, tengeneza mambo yako yanayotaka kufanya nini? Kufa. Anazijua kazi zetu zote na maisha yetu, anajua tabu zetu, anajua tumekosa nini, anajua tunahitaji nini, anajua. La tatu anasema Mungu anasema nalijua jina lako. Anasema anajua watu wanaonaje na wanasemaje, wanasema nini kukuhusu. Anajua sifa zako. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale 20 kuendelea, anajua Bwana. Bwana asifiwe sana, kwamba hujajificha, uko wazi mbele zake. Haleluya. Lakini anasema katika Yohana, wapendwa, sura ya 10 mstari wa 27, anasema kondoo zangu zinasikia sauti yangu na pia wanafuata, nikiwaita na kuwaongoza wanafuata njia zangu ninazotaka wao wapite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inategemea wewe ni kondoo wa Bwana au sio kondoo wa Bwana. Sura ya 3 mstari ule wa kwanza tunapita mle mle, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umefanya nini? Umekufa. Una jina la kuwa hai, lakini nawe umefanya nini? Umekufa. Anaona kila kitu. Mungu anaona nyuma ya jina. Una jina la kuwa hai, lakini nyuma yake wewe umefanya nini? Umekufa. Tengeneza yale yanayotaka kufa. Imarisha tena maisha yako ya kujitoa. Imarisha maisha yako ya kumtumikia. Imarisha uhusiano wako na Mungu. Ulikuwa unaamka usiku wa manane kuomba, siku hizi huamki. Ulikuwa unaamka alfajiri, unaingia, unapiga magoti, unalia, unasoma neno la Mungu. Sasa hivi usomi. Imarisha, Yesu yuko karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Umeme upo sawa, na kama ukienda kwenye switch ile ukazima, sio kwamba umeme haupo, upo. Ndio maana anasema yaliyo karibu na kufa yaifufue tena. Maana yake hujafa bado, uhai upo. Ni juu yako kuamua kujituni upya ukajisogeza mbele. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema hivi, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yanayotaka kufanya nini? Yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Ukayaimarishe yanayotaka kufa. Manake hujafa, lakini yako karibu karibu kabisa kufanya nini? Kufa. Yaimarishe, yainue tena. We unajua, mimi siwezi kujua, lakini we unajua, ambayo unaona kabisa yanataka kufa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Bwana tusaidie wana wa Mungu, tuyaimarishe yanayotaka kufa. Yapo na Mungu wetu ni mwaminifu, naye atatusaidia. Amina.
Amina. Tazama maana yake Mungu anaona. Tazama maana yake amka. Tazama maana yake amka. Anaposema tazama maana yake amka, usibaki hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kuimarisha, ni kuanzisha, kujiweka sawa na Bwana tena. Jenga upya. Usikubali kubaki pale kwenye lango la wokovu ukauona wokovu kwa sura wanayoiona sasa hivi. Ni zaidi ya hapo. Mungu anatutaka kanisa tubadilike. Mungu, tunaposema kanisa manake wewe binafsi. Wewe binafsi. Kila mtu binafsi ndio kanisa. Kanisa halianzi kwa watu wawili, watatu, wanne. Wewe tu. Unamjuaje Mungu? Badilika. Omba maombi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Tupa shuka kule usiku, anza kuomba. Inua tena maombi kama yale ya kwanza. Wengine machozi, unakumbuka miaka kama 20 iliyopita au 15 ndio yaliwahi kutoka ya kuombea kanisa la Bwana. Siku hizi hayaji, maana kila ukifunga macho kiombo unaona watu wale, unaona wale hamna Mungu. Mwingine anasema hamna kitu hapa. Mimi sisali hapa, hamna kitu. Wewe mwenyewe huna kitu. Kuna mambo yanayotaka kufa ndani yako. Yafufue mpendo, usiwafuatishe watu wengine. Yafufue yanayotaka kufa, yaimarishe ili ukamwone Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Mungu anakupenda, bado hujafa, lakini uko kwenye hatari ya kufanya nini? Ya kufa. Yafufue. Ndio maana nikakwambia kwamba leo tutazungumza kufufua mambo ambayo yako karibu na kufa. Raise again. Come up. Usibaki pale hapo ulipo, sio utaanguka, utabingirika. Lakini Bwana anakuona una nafasi moja ambayo ukiifanyia kazi kweli, oh, itaimarika. Nilikuwa namlilia Mungu, nasema Mungu, Mungu, mbona hivi? Tulikuwa na watu hapa wametangulia mbinguni wanatushangaa, wakina Mama Sia wanakuja kuomba kila saa 10, kila inayoitwa saa 10 anakatisha bonde peke yake usiku. Yeye alijifia, anasema kama na majambazi walishamzoea. Sasa huyo mama anaenda kwenye maombi, ana chochote, ana pochi, ana nini, anavuka na kuja anaomba we, anaomba tu. Mimi saa nyingine nikija hapa saa 12 ile ndio yeye ndio amemaliza. Yeye ndio amemaliza. Ninaanza. Jamani. Mama yule hakuwahi acha miaka yake yote, siku zake zote. Ilikuwa ni siri ya ajabu. Ilikuwa anajua anamtumikia Mungu na anaomba. Kama umejificha kwenye nguzo mpaka unatamani yale maombi. Hivi una habari kwamba kuna mtu anaomba mpaka unaweza ukatamani? Yaani anapozungumza na Mungu hivi mpaka unatamani kama ama huyu anajua kujieleza. Yaani kama tungeenda kwa Mungu watano tungesema Mungu hebu ajieleze mtumishi. Maana anajua kujieleza. Mwingine kujieleza ya mbele unaleta nyuma, ya nyuma unapeleka mbele, japo kuwa Mungu anatusikia hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini imarisha hayo. Shetani asituzidi. Shetani hawezi kutuzidi. Tuwe tumeokoka. Mimi ninachotamani ni kuwa na watu kama ni 10, kama ni 20, kama ni 100 tu hao wameokoka. We don't have time. Jesus is coming. Anakuja anytime, anything can happen. We are not counting days. No. Yaani ni wakati wowote chochote chaweza kutokea. Imarika, yaimarishe, yafufue yanayotaka kufa, yawe imara. Tusimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe tena. Nasema Bwana asifiwe ingine. Wapendwa, Mungu anakupenda. Ila pale ulipo sio penyewe. Weka mikono yako juu. Tafakari neno hili. Mangapi unayafisha? Mangapi sasa hivi yako kwenye harakati za kuangamia? Mimi nayaona na vita naviona kwangu, lakini nitavishinda.
Nimeshaviona lakini nitavishinda. Tena nitavishinda. Tena nimevishinda. Yale yaliyotaka kufa yote, yaliyo kwenye hatari ya kufa yainue. Acha masengenyo, acha kudekadeka. Wewe ulikuwa kama Petro. Petro, Yesu anamwambia toka shetani. Sasa twende kwa nani Bwana? Wewe ndio kila kitu. Lakini wacha tukwambie toka shetani wewe. Unatafuta mlango wa kukimbia. Unatafuta kwenda mahali kwingine. The other day nilimwambia mwingine, ukienda huko tayari una baba mwingine. Usiniite mi baba. We ni baba. Mi sio baba, mi ni baba wanangu nawajua. Kondoo na wafahamu. Bwana asifiwe, nao wananifahamu. Hebu weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, unayajua maisha yangu, unajua kuanguka kwangu, unajua kushuka kiroho kwangu, unajua kuzibwa macho kwangu. Nifungue macho ya rohoni, nifungue macho ya rohoni, nikuone wewe. Nafungua kifuniko changu, nitazame mbingu kama Nuhu. Ninakuomba Bwana, unisikie, unirehemu, unisamehe. Ninaanza upya, ninaanza upya, kumaanisha kukutumikia wewe. Nisaidie Bwana, Roho Mtakatifu nisaidie ili nikutumikie. Omba, mshukuru Bwana wa majeshi aliye hai. Bwana amesikia maombi yako. Bwana amesikia maombi yako. Omba kwa sauti yako, maana wewe unajua unavyonenda na Bwana.
Yako mambo mengi,
Asante Bwana Yesu.
yako mambo mengi kabisa kwako.
Asante Mfalme. Asante Mungu.
Ninakuja kwako kama mtoto, ninakuja kwako kama vile Mungu uliye kwako.
Asante Mungu.
Niinue tena upya Baba, niinue tena Baba, ile nguvu iliyofufua Yesu Bwana ikafufua vile ambavyo Baba imekufa ndani yangu Baba, vile ambavyo nitakufa ndani yako Baba, macho yangu
Oh,
masikio yangu
oh,
ninakusikia wewe Kristo,
oh.
ninakusikia wewe ambao umesema ya kwamba
Yesu, Yesu, Yesu.
ninakuinua tena Bwana,
Jehova iwe Jehova.
niinue tena wewe.
Baba, tunasema asante kwa pendo lako la ajabu ulilotupenda sisi. Yaliyotaka kufa tunaimarisha Bwana, tuko tayari kuyaimarisha. Tunaiona picha pale tulipo sipo. O Jehova, tusaidie, tusaidie Simba wa kabila la Yuda, na wakabidhi wanao mikononi mwako katika kipindi cha ujio wako huu Jehova, ukawasaidie kuimarisha wokovu wao. Wakati Roho Mtakatifu anapeleleza katika maisha yao, mioyoni mwao na kuwaambia yaliyosalia na kuyaimarisha, Bwana simama pamoja nao. Na wakabidhi kanisa mikononi mwako Bwana, nakabidhi kwaya mikononi mwako Bwana, nakabidhi praise and worship mikononi mwako Bwana, nakabidhi wa mama mikononi mwako Bwana, nakabidhi wanaume wa kanisa hili mikononi mwako Bwana, nakabidhi viongozi wa kanisa hili mikononi mwako Yesu. Nakabidhi kanisa lako Yesu, nakabidhi kanisa lako, nakabidhi mashemasi mikononi mwako Yesu. Wewe unayetujua Bwana ya kwamba tuko sawa, tembea katikati yetu Bwana Yesu, jidhihirishe Bwana tunapoimarika, nguvu za giza zenyewe zikakimbia mbele yetu, mapepo yakakimbia yenyewe mbele zetu Bwana. Bwana uliye hai, naiweka mikononi mwako kazi yako Bwana. Wewe ndio umesema heri sikio linalosikia maneno ambayo Roho aliambia kanisa. Yesu, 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 tunatoka kwenye hali ya kawaida, tunataka kukuona Bwana Yesu, tunataka kukuona Yesu katikati yetu. Hatuna uwezo wa kujua hawa ni Wanikolai, hatuna uwezo wa kujua hawa sio manabii wamejiita uongo. Hatuna uwezo huo Bwana. Tusaidie Bwana wa majeshi, tunakuhitaji Yesu. Roho ya mazoea ikashindwe, vigingi ya mazoea ya kuzoea wokovu vikashindwe, vizingiti vya kuzoea maombi vikashindwe. Bwana, tuonyeshe nuru, tuonyeshe nuru yako Bwana Yesu, nasi tuko tayari kuifuata. Asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana. Yes. Yes, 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 yes.